Takwenda kwa spidi kwa sababu ya kupambana na muda kwenye somo letu fupi ambalo litabeba kichwa kinachosema
Amen.
Yes.
sadaka ya unga na ya kinywaji imeondolewa katika nyumba ya Mungu na makuhani wanaomboleza.
Amen. Yes. Amen.
Sadaka ya unga na ya kinywaji imeondolewa katika nyumba ya Mungu, nao makuhani wanaomboleza.
Amina.
Kitabu kile cha Yoeli sura ya kwanza na mstari ule wa 9 na wa 13, naomba tusome.
Yes. Kitabu cha Yoeli sura ya kwanza mstari wa 9 mpaka wa 13, ninasoma kwa jina lake Bwana Yesu.
Ndio. Ehe.
Sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji
Sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji
zimekatiliwa mbali na nyumba ya Bwana.
zimekatiliwa mbali na nyumba ya Bwana, na hao makuhani wahudumu wa Bwana wanaomboleza.
Hao makuhani wahudumu wa Bwana wanaomboleza. Mstari wa 10.
Ndio.
Shamba limeharibika, nchi inaomboleza, maana nafaka imeharibika, divai mpya imekauka,
Shamba limeharibika, nchi inaomboleza. Ehe. Nafaka imekwisha haribika, nayo divai mpya imekauka,
mafuta yamepunguka.
mafuta yamepunguka.
Mstari wa 11.
Ndio.
Tahayarini enyi wakulima, pigeni yowe enyi watunzaji wa mizabibu, kwa ajili ya ngano na shairi, maana mavuno ya mashamba yamepotea, mzabibu umesinyaa, mtini nao umevia, nao mkomamanga na mtende na mtofaa.
Ndio. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio.
Naam, miti yote ya mashamba imekauka, maana furaha imekauka katika wanadamu.
Ehe. Ndio. Ehe. Furaha imekwisha kukauka katika wanadamu.
Mstari wa 13.
Ehe.
Jikazeni mkaomboleze
Jikazeni ili mkaomboleze, enyi makuhani.
enyi makuhani, pigeni yowe enyi wahudumu wa madhabahu.
Pigeni yowe enyi wahudumu wa madhabahu.
Njoni mlale usiku kucha katika magunia,
Njoo mlale usiku kucha katika magunia,
enyi wahudumu wa Mungu wangu,
enyi wahudumu wa Mungu wangu, kwa kuwa
kwa kuwa sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji
sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji
zimezuiwa katika nyumba ya Mungu wenu.
zimezuiliwa katika nyumba ya Mungu wenu.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amina sana.
Sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji.
Oh yes.
Yesu Kristo aliye Mungu mkuu na nuru halisi alibarikie neno lake.
Amina.
Sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji ni sadaka inayowakilisha, sema amina na ubarikiwe sana, mwili wa Kristo katika kanisa
Yes. Amen. Amina. Amina. Yes.
na damu ya Kristo.
Oh yes.
Sadaka ya unga, unga ulimaanisha mwili wa Kristo, kutengeneza mkate.
Sawa. Amina. Yes.
Divai kinywaji iliwakilisha divai ambayo ndiyo inayo wakilisha damu ya Yesu Kristo duniani kupitia kanisa.
Amen. Yes. Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Kitabu kile cha Yohana sura ile ya 6 na mstari wa 55.
Kitabu cha Yohana sura ya 6 na mstari wa 55.
Ndiyo?
Ninasoma kwa jina la Yesu. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli
Ehe. Mwili wangu mimi ni chakula cha kweli,
na damu yangu ni kinywaji cha kweli.
nayo damu yangu ni kinywaji cha kweli.
Amina.
Sadaka ya unga na kinywaji imeondolewa katika kanisa, imeondolewa katika madhabahu.
Oh yes. Amen. Oh yes.
Shetani anapambana kuhakikisha ya kwamba mwili wa Kristo haukamiliki katika kanisa.
Yes. Ehe. Eh.
Fatana na mwezi wa 5, nambari 5 inawakilisha mwili wa Kristo ambao ulibeba huduma 5 kufatana na Waefeso ile sura ya 6 ya 4 na mstari wa 11.
Sawa. Ehe. Amina. Amen.
Sura ya 4 Na mstari wa 11.
Nasoma Nasoma kwa jina lake Bwana Yesu.
Ndiyo,
Naye alitoa wengine kuwa mitume,
yeye alitoa wengine kuwa mitume moja,
na wengine kuwa manabii,
na wengine wawe manabii mbili,
na wengine kuwa wainjilisti,
na wengine kuwa wainjilisti tatu,
na wengine kuwa wachungaji
na wengine kuwa wachungaji nne, na wengine kuwa walimu.
na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu,
Na kusudi lake ilikuwa ni kuwakamilisha watakatifu,
hata kazi ya huduma itendeke,
ili kazi ya huduma iweze kutendeka,
hata mwili wa Kristo ujengwe.
ili mwili wa Kristo upate kujengwa.
Amina.
Sadaka ya unga na ya kinywaji.
Oh yes.
Kristo alikuwa ni sadaka ya Mungu kufatana na Yohana ile sura ya 3 na mstari wa 16.
Sawa. Kumbe.
Naomba tusome.
Kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16, nasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo,
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
kwa maana jinsi hii Mwenyezi Mungu alivyoupenda ulimwengu,
hata akamtoa mwanawe pekee,
ikambidi amtoe mwanaye wa pekee,
ili kila mtu amwaminie asipotee,
ili kwamba kila mtu amwaminie asipotee,
bali awe na uzima wa milele.
bali awe na uzima wa milele.
Amen.
Kristo ni sadaka ya Mungu.
Sante Bwana Yesu.
Unapotamka mwili wa Kristo, unatamka sadaka ya Mungu.
Sawa. Amen.
Unapotamka huduma tano zinazowakilisha nguzo tano za Ukristo duniani, unawakilisha sadaka ya Mungu.
Sawa. Amina.
Upendo wa Mungu aliokuwa nao kwa wanadamu, akatoa sadaka ya kinywaji na ya unga,
Oh yes. Amen. Oh yes.
ili kwa njia ya kula na kunywa kiu na njaa iweze kuondoka duniani.
Sawa. Ehe. Ndio. Haleluya.
Mathayo 5 na mstari wa 6.
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 5 na mstari wa 6, ninasoma kwa jina lake Bwana Yesu.
Ndiyo. Ehe.
Heri wenye njaa na kiu ya haki,
Heri wenye njaa na kiu ya haki, kwa maana
maana hao watashibishwa.
hao ndio watakao shibishwa.
Shibishwa. Yes.
Kufatana na njaa tuliyokuwa nayo na kiu tuliyokuwa nayo ya haki, ndio maana Mwenyezi Mungu akatoa sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji,
Sawa. Ehe. Ehe. Kumbe. Oho. Oh.
ili wote wenye njaa na kiu ya haki wapate kushibishwa.
Wote ya haki. Ndio. Amen. Yes.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Narudia tena, shetani ameshindwa.
Kwa jina lake Bwana Yesu.
Hebu msomee kwa nguvu zako nyingi.
Oh.
Njaa na kiu ya haki. Watu wengi wamekosa njaa na kiu ya haki, imeondolewa ndani yao.
Sawa. Ndio. Haipo.
Ndio kwa maana Nabii Yoeli anatabiri makuhani, ombolezeni, lieni, kwa sababu sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji imeondolewa mbali katika kanisa.
Ehe. Ndio. Oh. Ndio. Eh. Ndio. Haipo. Oho.
Watu hawana kiu na Yesu.
Ndio.
Watu hawana kiu na Yesu.
Ndio. Yes.
Watu wamekosa njaa na Yesu.
Eh. Ho.
Wanapokwenda kanisani, wanakwenda kwa mahitaji, wanakwenda kwa vitu.
Ehe. Ndio. Ni kweli.
Hawamtaki Yesu Kristo katika maisha yao, lakini wanataka miujiza yake, wanataka uponyaji wake, wanataka uweza wake, wanataka baraka zake, lakini yeye hawamtaki, kwa sababu wamegundua yeye ndiye njia na kweli na uzima.
Ndio. Eh. Kabisa kabisa. Eh. Ndio. Eh. Eh. Ndio.
Unapotaka kuelekea popote, ili uweze kufanikiwa, ni sharti Yesu akuvushe.
Sawa. Ehe. Kabisa kabisa kabisa.
Ni sharti Yesu akuvushe.
Ndio.
Yesu hawamtaki.
Oh yes.
Na Yesu Kristo anaingia ndani yetu kwa njia ya chakula
Amen. Amina.
na kinywaji, njaa tuliyonayo na kiu tuliyonayo.
Oh yes. Amina.
Sema ameni na ubarikiwe.
Amen.
Amina ndogo haitakusaidia na jambo.
Amina.
Ungepiga amina ambayo ni ya ushindi ili uone kama hautabarikiwa na Yesu.
Hallelujah.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Kitabu cha Yohana 6 na mstari wa 54, naomba tusome.
Kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 54, ninasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo, mwenye kuula mwili wangu na kuinywa damu yangu
Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele.
anao nini? Uzima wa milele.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amina sana.
Tunachotafuta kwa kuula mwili wa Kristo kupitia ile njaa
Yes. Sawa. Oh yes.
tuliyo nayo ni kwa ajili ya uzima wa nini?
Yeah.
Wa milele.
Amina. Yes.
Usipokula mwili wake na njaa
Sawa. Yes.
haiwezi kuisha.
Haiwezi.
Na kwa sababu hiyo hatima yako, mwisho wako utakuwa ni hapa duniani.
Sawa. Mwisho kabisa kabisa.
Lakini kama unataka kuishi milele, lazima uule mwili wake na kuinywa damu yake
Sawa. Amen. Amina.
ili uwe na uzima wa milele. Kuna watu wanadhani mwisho wa maisha ya mwanadamu ni kifo chake.
Yes. Ehe. Oh yes. Yes.
Unafahamu vifo vipo vya aina ngapi?
Hapo.
Kuna vifo vya aina tatu.
Oh yes.
Kifo cha kwanza ni kifo cha kiroho.
Sawa. Amina.
Ezekieli anasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayo kufa.
Amina.
Mtu yule mwenye kutenda maovu
Oh yes.
ni marehemu wa rohoni, na huyu macho ya rohoni hawezi kuwa nayo, masikio ya rohoni hawezi kuwa nayo, nguvu za rohoni kupambana na majeshi ya roho chafu hawezi kuwa nayo.
Oh yes. Kabisa. Yes. Ndio. Ehe. Hawezi.
Na mtu huyu amekosa ufahamu, amekosa uzima wa milele.
Yes. Yes. Oh yes.
Bwana Yesu asaidie sana,
Amina sana.
kwa sababu mwanadamu
Sawa.
amekamilika katika sehemu kuu tatu: sehemu ya mwili, sehemu ya roho na sehemu ya nafsi.
Oho. Yes. Amen. Amina.
Sehemu ya mwili ina kikomo, ambapo mwili una miaka 70, 75, 80, 120 ukipendelewa sana utarudia kuwa mavumbi.
Ndio. Oh yes. Amen. Yes. Eh. Oh yes.
Lakini mtu original ni yule aliyeshuka kutoka mbinguni,
Sawa. Amina.
ambaye ndiye wewe, ambaye ndiye mimi.
Ho. Ndio.
Mimi sio mwili, mimi ni roho.
Yes. Amina.
Haujaelewa nachosema.
Yes.
Kwani Musa sio mwili, kwani Musa ni roho.
Ehe. Ndio. Amina.
Musa sio nyama na damu, Musa ni roho iliyotoka kwa Mungu.
Yes. Oh yes. Amina.
Mwili huu ni mchango wa damu wa Rosie pamoja na Richard, ndio mchango wa damu.
Yes. Amen. Sawa. Amina. Amen.
Ukipima utakuta vinasaba pale, DNA, ambayo vinamwakilisha Richard baba yangu na Rosie mama yangu.
DNA, yes. Amen. Amina. Amina.
Usipoitika lazima utakuwa umeloka.
Amen.
Kwa hiyo mwili huu wana haki ya kusema ni mtoto wetu, ila roho iliyoko ndani hawana mamlaka nayo,
Sawa. Oho. Sawa. Eh.
Hawaioni, hawaijui, hawawezi kuigusa, kwa sababu hiyo imetokana na Mungu mwenyewe.
Ndio. Oh. Ehe. Oh, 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 oh.
Mtu wa kwanza atoka katika mavumbi, katika udongo.
Ndio. Yes.
Kama walivyo wa udongo ndivyo alivyo yeye wa udongo.
Amina.
Mtu wa pili atoka mbinguni.
Ho. Amina.
Kama alivyo yeye wa mbinguni ndivyo walivyo wote watokao mbinguni.
Ndio. Haleluya.
Hawaelewi ninachosema.
Amen.
Hebu mtu mmoja afungue kitabu kile cha Yohana 1 na mstari wa 6 pale.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya kwanza na mstari wa 6, ninasoma kwa jina lake Bwana Yesu.
Ndio? Ehe.
Palitokea mtu
Palitokea mtu
ametumwa kutoka kwa Mungu,
ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana.
jina lake Yohana. Yes.
Kutumwa kutoka kwa Mungu sio mtu aliyevaa nyama na damu hapa duniani anatumwa kwako Manzese ama anatumwa kwenu Kibosho.
Sawa. Ehe.
Ni mtu yule wa ndani ametumwa kutoka mbinguni. Mbingu zinauliza ni mtume nani?
Ho.
Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu?
Amen.
Wewe ukanyosha kidole kule mbinguni, nitume mimi Bwana.
Oho.
Mtu aliyetumwa na nani?
Mtu na Mungu Roho.
Na Mungu. Ni roho, sio mwili.
Amina.
Fatana na Isaya ile sura ya 6 na mstari wa kwanza. Mungu anauliza ni mtume nani?
Oh yes.
Nani ana uwezo wa kwenda kusolve tatizo hili?
Yes.
Nani ana uwezo wa kwenda kufanya jambo fulani? Nani ana uwezo wa kutimiza kusudi langu hili katika dunia?
Amina. Oh yes.
Wewe ulipokuwa katika roho kabla hujavaa mwili, ulikuwa mwepesi sana.
Sawa.
Unanyosha mkono, nitume mimi Bwana.
Kumbe.
Hii shughuli mimi naimaliza tu.
Oho.
Ila toka umevaa kile kimwili cha kina Masawe, umejisahau, umepumbazika, umeingizwa kwenye matambiko, umeingizwa kwenye mila, umeingizwa kwenye uchawi na ushirikina.
Kizito kabisa Ndio. Ndio.
Sasa unajiona ni roho ambayo imekufa ndani yako. Unajiona kimwili, unaona wewe ni hiki kimaskani.
Oh yes. Wewe.
Yesu asema msiogope mtu auaye mwili asiyekuwa na uwezo wa kuua roho.
Oh yes. Amen.
Manake kini chenye nguvu ndani yako sio mwili, ni roho iliyoko ndani yako.
Aha. Wewe. Ho.
Kwa hiyo wanaotishia kukuua kimwili, Yesu anasema usiwaogope,
Sawa. Ehe.
kwa sababu ukishakuwa hai rohoni, ukapokea uzima ule wa milele, unatembea kama mtu mwenye uraia wa nchi mbili.
Ndio. Wewe. Sawa.
Duniani una uraia kufanikiwa kwa 100%, na mbinguni unaenda muda wowote, milango ikifunguka, saa ikitimia.
Hey. Aya. Oho. Haleluya. Wewe
Ruka juu, sema imeshakuwa.
imeshakuwa. Yes.
Mtu asikutishie nitakuua.
Wewe.
Mwambie kwani we ni chuma? Chuma chenyewe kinapiga kutu, kinachakaa.
Ndio. Yes.
Mchawi asikutishie nitakuloga.
Ehe.
Mwambie hata mimi madhabahu ya Yesu Kristo ina uwezo wa kukuharibu.
Inaweza. Gusa gusa uone.
Usitishike na uchawi, wala usitishike na uganga.
Ehe. Ndio. Oh.
Sema ameni na ubarikiwe.
Amen.
Usitishike na waovu.
Ndio.
Sema amina ili ubarikiwe sana.
Amina.
Nataka nikwambie, siku Mungu aliyopanga utakufa ndio hiyo hiyo siku utaondoka.
Sawa. Hiyo hiyo.
Haijalishi wachawi wamejipanga wengi kwa kiwango gani, watapambana, watatega hiki, watafanya kile, watakulisha kile, watashangaa unaendelea, upo.
Haijalishi. Ho, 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 ho.
Wanakukuta mtaani, mazishi walishapanga, jeneza walishaandaa, misiba walishamaliza, matanga walishayapanga,
Aya. Oho. Wewe. Ndio. Aya.
lakini wanashangaa unaendelea.
Upo.
Mwezi wa 6, wa 5 umevuka, wa 6, wa 7, wa 8, wa 10, wanasema wa 10 12 havuki, wanashangaa wa kwanza.
Upo. Upo. Aya. Upo. Upo. Wewe. Ehe. Aya.
Hey, roka juu, sema imeshakuwa.
Oh, oh, oh. Imeshakuwa chapa.
Usiogope,
Amen.
kwa sababu mtu haishi kwa mkate.
Ndio.
Kama ulikuwa unaishi kwa mkate, siku ukiishiwa mkate ungekuwa umekata na moto, lakini unaishi kwa neno litokalo katika kinywa cha Bwana.
Sawa. Eh. Aya.
Aliamuru ataitimiza hesabu ya siku zako, hakuna mtu atakayeikatisha.
Zote. Tangazo, tangazo, tangazo.
Roka juu, sema imekwisha kuwa tayari.
Imeshakwisha kuwa tayari.
Piga sauti, sema imekuwa tayari.
Imekuwa tayari. Hey.
Kwa lazima ufahamu. Hebu soma pale.
Mm.
Kitabu cha Isaya sura ya 6 na mstari wa 8, ninasoma kwa jina la Yesu. Kisha nikaisikia sauti ya Bwana akisema,
Nikaisikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani?
nimtume nani? Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu?
Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu?
Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi.
Ndipo niliposema, ni mimi hapa, nitume mimi.
Oho.
Mtu aliyekubali kuzaliwa duniani, kama sio kiumbe kinachowakilisha kuzimu, ni kiumbe kinachowakilisha mbinguni.
Sawa. Mm. Oh yes. Amina.
Hujaelewa?
Yes.
Nasema hivi, mtu yoyote aliyevaa mwili wa nyama na damu, kama sio ajenti wa kuzimu, ni ajenti wa mbinguni.
Sawa. Amen. Sawa. Amen.
Hawaelewi.
Oh.
Kama sio balozi wa mbinguni, ni balozi wa kuzimu.
Ndio. Oho.
Fanyie fujo jirani, muulize wewe ni balozi unawakilisha nchi gani?
Wewe ni balozi, unawakilisha nchi gani?
Muulize unawakilisha wapi, kuzimu, mbinguni?
Unawakilisha wapi? Kuzimu, mbinguni?
Sema amina haraka.
Amina.
Watu wanaowakilisha mbinguni ni watu waliochangamka wanapokuwa kwenye uwepo wa Mungu.
Ehe. Kumbe. Oh.
Ni kama samaki akiwa baharini, au mchezei anakula kona za kila aina.
Aya. Ndio. Oh, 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 oh.
Ukiona huko kanisani makofi inakuwa shida, amina shida, maombi shida, kufunga shida, kukesha shida, ujue kuna mahali unawakilisha
Shida. Ehe. Eh. Ehe. Oh. Yes.
na si pengine ni kuzimu.
Eh.
Kama unawakilisha mbinguni, mambo ya mbinguni yatakutawala, mambo ya mbinguni yatakuzidi nguvu.
Aya. Aya. Makofi ya kutosha.
Rokaje usema imeshatokea tayari.
Imeshatokea tayari.
Huwezi kukaa ibadani kama kitafari, kama kisalufeti, kama kigunia, unasubiria kuhamishwa.
Wewe. Nakataa. Nakataa.
Hapana, watoto wa Mungu waliozaliwa mara ya pili wanajua Mungu akisema, wanajua aliyokusudia Mungu kufanya.
Ndio. Ehe. Aya.
Kwa hiyo wamechangamka, wanajua ndivyo itakavyokuwa.
Ehe. Oh, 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 oh.
Itakuwa kama Mungu alivyosema.
Aha. Oh.
Sema ameni na ubarikiwe sana.
Amina.
Ni mtume nani?
Mm.
Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu?
Yes. Amen.
Duniani umekuja kwa ajili ya nani?
Yes.
Ya Mungu, si kwa mapenzi ya baba yako wala mama yako.
Amina. Apa. Oh yes.
Hakuna wakati mama yako alipanga azae mtoto wa kike.
Eh.
Hakuna wakati baba yako alipanga azae mtoto wa kiume na azaliwe kwenye namba ngapi kati ya orodha ya watoto wake.
Oh yes. Amen.
Aliyepanga uzaliwe ni Mungu.
Sante Bwana Yesu.
Aliyekusudia uje ni Mungu.
Amina.
Na duniani haumwakilishi baba yako na mama yako kwa nyama na damu, unamwakilisha Mungu aliyekuleta.
Oh yes. Amen. Oh.
Ndio maana anasema ni mtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu?
Mm. Yes.
Haelewi.
Oh yes.
Kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Oho. Oho.
Hebu sema kwa ajili yetu.
Mm. Kwa ajili yetu.
Ruka juu, sema kwa ajili yetu.
Kwa ajili yetu.
Manake ukizaliwa duniani umezaliwa kwa ajili ya nani?
Sawa.
Ya mbingu.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Na wako watu umekuja kuwasaidia, hawataki kuiniitikia.
Ehe. Amina.
Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto Mwanaume.
Ndio. Oh yes.
Huwezi kuja hivi hivi tu kama kuzurura. Labda tumuulize shetani amekutuma kufanya nini.
Hapo.
Lakini kama wewe umetokea mbinguni, tunajua kazi uliyotumwa duniani.
Amina. Oh yes.
Tumtume nani? Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu?
Yes.
Ukanyosha kidole ulipokuwa na kiherehere, nitume mimi.
Ndio.
Haya ndio umeshakuja sasa.
Haya sasa.
Ndio uko hapa sasa.
Hapo.
Tuambie ni nini umeshafanya. Umeitwa, umeitika.
Hapo.
Mimi naam.
Naam.
Nimemuita.
Naam.
Nimemleta.
Oh yes.
Naye atafanikisha njia yake.
Amina.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amen.
Hautaki kuitikia.
Yes.
Wewe endelea kumkaangia mume wako makaangio tu, kadhani ndio kitu kimekuleta duniani.
Wewe
Chemsha michemsho za kila aina.
Hapo.
Sema amina. Tandika watoto viboko kama unavyotaka. Lakini kwa kweli yuko aliyekuleta na anasubiria.
Amen.
Ufanye yaliyo ndani ya moyo wake. Mungu alipomuinua Sauli kama mfalme wa kwanza wa taifa la Israeli.
Oh yes.
Kazi yake ilikuwa ni moja tu.
Amen.
Aitimize hasira yake kwa Amaleki.
Amen.
Akiimaliza atarudi mbinguni.
ndio Oh yes.
Atakuwa ameshamaliza mapenzi ya Mungu.
Amen.
Hakikisha anamkatilia mbali Amaleki, Agagi na kikosi chake.
Chote.
Kwa nini?
Sawa.
Mungu ana sababu.
Amen.
Anasema Israeli walipokuwa wanatoka Misri kuelekea Kanaani, kabila hili la Amaleki waliwapinga sana, waliwatesa sana njiani na wakawaua njiani.
Sawa. Ndio. Yes. Yes.
Na kwa sababu hiyo niliyahifadhi mambo haya moyoni mwangu, nami nimekutawaza hivi leo ukanikamilishie hasira yangu kwa Amaleki.
Sawa. Yes. Amina.
Uhakikishe mchawi adui wa njiani hawezi kusurvive.
Amen. Yes.
Amaleki ni adui wa njiani. Alikuwa anasubiria fighting yote ya Israeli kutoka Misri.
Sawa.
Au ni aniitikia.
Amen.
Mapambano yote paka mapigo yale 10.
Sawa.
Ye yuko njiani. Anasema hapo utatoka, lakini hapa njiani ukatishi. Asema Misri utatoka.
Oh yes.
Mapigo 10 mmepiga ndio.
Sawa.
Lakini njiani haukatishi.
Oh yes.
Amaleki kasimama wapi? Njiani.
Njiani.
Pamoja na mateso yote.
Yes.
Pamoja na ibada zote.
Ndio.
Mpaka za kuchinja mwanakondoo. Na kupaka damu kwenye miimo ya milango. Mungu kuwatoa Israeli.
Yes.
Amaleki kaweka beri ya njiani. Asema katishi mtu hapa.
Amen.
Hawezi kupita mtu kuelekea Kanaani.
Oh yes.
Sema amina.
Amina.
Mungu akafikiria hawa watu nimepambana kuwatoa.
Oh yes.
Alafu jamaa amekuja kusimama hapa njiani. Akawa na hasira. Asema nitajitwalia mfalme mmoja.
Oh yes.
Ambaye atanitimizia hasira yangu kwa Amaleki.
Amen.
Awakatilie mbali, awachinje kabisa.
Wote.
Asiache hata mwanamke mwenye mimba, hata mtoto, hata mjukuu, hata mimba yenyewe waikatilie mbali.
Oho. Ndio. Oho.
Mungu katika zamu yako, kuna watu ambao wanadisturb safari yenu ya kuelekea kwenye hatima yenu.
Oho. Ndio. Wapo.
Na ndio maana kwenye ukoo kuna mahali mnaishia, hamfiki kwenye hatima kubwa. Watoto wa kike na wa kiume.
Ndio.
Shida iko kwa adui wa njiani.
Ipo.
Inawezekana kanisa limewasaidia, dini imewasaidia, mmetoka Misri.
Ndio. Sawa.
Inawezekana elimu imewasaidia, mmetoka kwenye utumwa wa mwili, lakini adui wa njiani haruhusu mkatishe.
Ndio.
Na mimi naamuru kupitia zamu hii na ibada ya leo, adui wote wa njiani wasioruhusu wanafamilia kumaliza chuo kikuu, wasioruhusu wanafamilia kuwa multi-billionaire, kuwa watu wakuu mbele za Bwana, wachinjwe katika zamu yangu.
Sawa.
Ndio sema wafyekwe na kukatiliwa mbali.
Kwenda kukatiliwa mbali chapa.
Ukiangalia katika familia nyingi, utagundua familia nyingi watu hawafiki mwisho.
Ndio.
Wanaishia wapi? Njiani.
Oh yes.
Unakaribia kuelekea kwenye utajiri, kifo kinatokea. Unakaribia kuelekea kwenye ukuu, unapigwa, unarudishwa pale.
Ndio.
Unakaribia kuelekea kwenye watoto kumaliza chuo kikuu, wanaingizwa kwenye madawa ya kulevya.
Yes. Kabisa kabisa.
Wanaingizwa kwenye bangi.
Oh yes.
Wanageuzwa mashoga.
Ndio.
Wanageuzwa wasagaji. Wanapewa mikoba ya uchawi, uganga na ushirikina.
Kabisa. Ndio.
Hii yote ni adui wa njiani.
Ho.
Hataki watu wafike mwisho.
Hataki.
Unachumbiwa kabla ndoa haijatokea, inatokea Amaleki, anavuruga njiani.
Ehe. Ndio. Yes.
Ninaamuru achinjwe vipande vipande.
Chinja. Oh.
Sema amina ya kutosha.
Amen.
Sasa cheki ambacho Sauli alifanya, akawaonea huruma, kwa sababu katika zamu yake yeye, wakati wa kizazi chake hakukutana na huo upinzani.
Yes. Yes. Sawa.
Kwa hiyo akaona ni simple tu, ni maelekezo Mungu anayatoa. Kwa hiyo akawakamata akaenda nao.
Oh yes.
Sema amina ya raha.
Amen.
Mungu akamtumia Samuel nabii, akasema lazima ufanye nini?
Amen. Yes.
Umchinje, lazima umkatilie mbali.
Amina. Oh yes.
Ukiukwepa upanga wa Sauli utakutana na upanga wa Samuel.
Wewe. Amen.
Hautaki kuniitikia.
Oh.
Ukikoswa koswa na upanga wa Sauli, upanga wa Samueli utakumaliza.
Ndio. Utakuchinja.
Hujaelewa.
Wewe.
Nasema ukikoswa na upanga wa mfalme, wa nabii utakumaliza.
Oho. Ah!
Ukikoswa na upanga wa kiongozi wa nchi, utamalizwa na upanga wa kuhani.
Ndio. Ehe. Ay, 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 ay. Oh.
Nataka nikuhakikishie, pamoja umefunga mikono hivi, mimi ndio ninajua unavyosota, nayajua maumivu ulionayo, najua dhiki unayoipitia, najua ukame, najua aibu inayokukabili.
Ndio. Ndio. Oho. Yes. Ndio. Aibu. Aha.
Sintanyamaza, sintatulia, sintastarehe, siwezi lala kitandani, nitabalala milimani, nisiwezi kula, nitafunga, siwezi kusinzia, nitakesha kwa upanga wa kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha, bila kujali ni nani kwenye maisha yako, atafyekwa ili mradi ulikubali kule mbinguni, nitume mimi.
Oho. Oh. Ndio. Aya. Amen. Ndio. Ndio. Yes. Sante. Aya. Atachinjwa. Chinja. Oho. Owe.
Hatima yako imeungana na hatima ya kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha, la sivyo usingekuja hapa.
Aya. Oho. Ndio.
Umekuja ulivyosikia sauti ya kuhani, ulivyosikia matendo makuu, ulivyosikia mahubiri, ulivyosikia maombi, ukasema huyu ndio mtu ambaye ni sahihi wa kuambatana naye.
Oho. Ndio. Yes. Ndio. Oho. Chuma. Chuma.
Hii ndio madhabahu itakayotumika kuwafyeka maadui zao, kuwafyeka watesi wao, kuwafyeka wataabishaji wa maisha yao.
Aya. Ngomeni. Ngomeni. Fyeka. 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 Fyeka.
Ukagundua ndani, ukapata ishara ndani kwamba hatima yangu imeungana na hatima ya mtu huyu.
Ehe. Ndio. Oho. Ndio.
Hata wamuite mchawi, wamuite mganga, wamuite utapeli, wamuite mshirikina, wamuite Freemason, anayesikia, anayejua alikomtoa ni mimi.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Yes. Ndio. Wamwite vyovyote, ila tunachojua sisi tunapona. Chapa, chapa, chapa. Ongeza, ongeza, ongeza.
Sema amina ili uweze kubarikiwa.
Amen.
Ongeza amina nyingine. Kwa bahati mbaya hakuna majina ambayo matusi ambayo hujawahi kutukanwa wewe, wala hujawahi kuyasikia.
Yes. Ehe. Eh. Ndio.
Hata wanivike kilemba cha matusi aina gani, waambie hakuna tusi geni.
Chochote. Hakuna.
Tunachojua hatima zetu zimeungana na jitu la mbinguni.
Eh. Ndio. Yes. Aya.
Majitu ya mbinguni yanafahamiana, yakinguruma madhabahuni utajua huyu ni mtu wa
Eh. Yapo hapa. Aya.
Chapa, chapa, chapa. Yes. Oh.
Ruka juu, sema imeshakuwa.
Imeshakuwa.
Piga sauti, sema imekuwa.
Imekuwa. Oh.
Kashifa zitakurudisha nyuma. Na watu wanaopiga kelele ambao hawawezi kukusaidia chochote.
Oh yes.
Pale umeshaona msaada, kamata hapo hapo,
Sawa. Usiachie we.
shikilia hapo hapo.
Yes.
Matusi, hakuna tusi jipya, hakuna kashifa mpya, na wala kuhani sio wa kwanza kutukanwa.
Hakuna. Hakuna. Oho.
Wametukanwa wengi na wamesimama na wamekuwa bora kuliko walivyokuwa mwanzoni.
Ndio. Yes. Aya. Oh.
Sema amina ili Yesu apate kukubariki. Inuka, mpigie Yesu makofi ya juu zaidi.
Yes.
Ninapambana usiku na mchana kuhakikisha safari yako haiishi njiani.
Amen. Ndio.
Adui wa njiani tutamkatilia mbali.
Akatwe.
Nitahakikisha unaenda zako kwenye hatima yako, unakwenda zako kwenye utajiri wako, unakwenda zako kwenye ndoa yako, unakwenda zako kwenye hatima yako, unakwenda zako kwenye baraka zako, unakwenda zako kwenda kumiliki na kutawala.
Nenda. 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 How. Oh. Oh, bye, bye, bye.
Ruka juu, sema imeshakuwa.
Imeshakuwa.
Piga sauti, sema naenda
Naenda.
kwa damu ya nani?
Ya Yesu Kristo Nazareti Mungu kuna bilaisha.
Kwa jina la nani?
La Yesu Kristo Nazareti Mungu kuu.
Safari yangu ya usiku na mchana ni kupambana na mwisho mbaya kwenye maisha yako, mwisho wa kutapeliwa, mwisho wa kudhulumiwa.
Ndio. Yes. Ndio. Imetosha.
Kuna watu wakikaribia kupata, lazima kuna kitu kinatokea, anapewa mwingine, yeye anakosa.
Ndio. Yes. Ndio.
Nasema kupitia madhabahu hii imefika mwisho, na wote waliochukua badala yako watakurudishia, watakukabidhi, watakuletea.
Hapa. Imetosha. Ndio. Yes. Rejesha. Ita.
Ruka juu, sema njoo.
Njoo.
Mali za watu waovu zimewekwa akiba kwa ajili ya watoto wa Mungu.
Ndio. Aya. Amen. Oh.
Utajiri wa waovu umewekwa akiba kwa ajili ya wenye haki.
Ndio. Oh yes.
Sema amen ya radi.
Amina.
Nachopambana ni wewe mwisho wa aibu ukuondokee.
Yes.
Hata hizo aibu wanivike mimi, na nimekubali kubeba huo msalaba.
Sawa.
Nimekubali kubeba huo msalaba.
Oh yes.
Yesu anasema, mtu yoyote anayetaka kunifuata, kwanza ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, kisha aje nyuma yangu anifuate.
Amen. Oh yes. Amina.
Huo msalaba wa aibu yako ya umaskini na ufukara, aibu yako ya mwisho wa laana, nimekubali kuubeba, kwa sababu mimi ndio niliyekutangazia Yesu ana uwezo wa kukuvusha.
Yes. Yes. Ndio. Oho.
Kwa hiyo hata wakinivika hilo joho, wakinivika hiyo kofia, nitaivaa.
Sawa.
Hata Yesu alivaa laana msalabani ili aweze kututoa kwenye laana.
Yes. Amen. Asante Bwana Yesu.
Lakini harudi mtu nyuma hapa, haendi mtu kushoto wala kulia.
Oho. Tangazo
Hapa ni mbele kwa mbele, mpaka kieleweke, mpaka tufike mwisho.
mbele. Hallelujah. Yes.
Jitu la mbinguni, jitu la mbinguni, jitu la mbinguni.
Asante Bwana Yesu. Jitu, jitu, jitu.
Uliitika, nitume mimi Bwana, na kweli Mungu amekutuma.
Oh yes. Asante Bwana Yesu.
Sema amen.
Amen.
Waliopambana na wewe wakuue wameweza?
Hapana.
Si bado unapumua?
Kabisa kabisa.
Hata kama umezeeka bado hujajua kusudi la Mungu.
Amen.
Mungu anajua kuna majira amekuwekea.
Ndio.
Atawasha mashine iliyoko ndani yako.
Ndio.
Kwa muda mfupi utafanya mambo ya kushangaza ulimwengu.
Amina.
Jua Ufalme unaowakilisha.
Yes.
Amina.
Jua mbingu unazoziwakilisha.
Amen.
Kama unamwakilisha Mungu mwenye nguvu.
Yes.
Ndiyo.
Mungu wa Israeli.
Sante Bwana Yesu.
Mwakilishe vizuri.
Sante Bwana.
Na dunia ijue. Ulimwengu ujue.
Oh!
Malimwengu wajue.
Watajua.
Watu wa ulimwengu wajue. Ya kwamba duniani kuna mtu unamwakilisha.
wewe
Kuna mbingu unaziwakilisha.
Wewe.
Mbingu duniani.
Hey.
Unawakilisha mbingu Ni mtume nani?
duniani. Oh yes.
Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu?
Oh yes.
Sema amen.
Amina.
Ukanyosha, nitume mimi. Nitume mimi.
Oh yes.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amina sana.
Huenda umejisahau. Na unaona kama